Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy, na leo tuna neno la Mungu kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 11 mstari wa 3, na soma kwa jina la Yesu Kristo. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Na wewe leo nataka nitamke neno kwenye maisha yako kwamba leo unaenda kupata kibali kila mahali utakakokuwa unakwenda. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, kokote kule, iwe ni kwenye masomo, yawe ni kwenye mahusiano yako, ndoa yako, familia yako, ndugu zako, unaenda kuwa na kibali cha hali ya juu. Inawezekana ni kwa muda mrefu, mtu wa Mungu, umekuwa unajiuliza maswali kwamba hivi nipateje kibali? Kwa sababu ukiangalia, ukiona, ukichunguza maisha yako, unaona kama umechafuliwa, kama maisha yako hayaendi, kama vitu haviendi sawa. Lakini leo nataka nikwambie kwamba kwenye mfumo wa maisha yako, inawezekana kuna maadui wanapambana na maisha yako, kuna watu wa giza wanapambana na maisha yako, kuna mipango ya siri inafanywa na watu, muda mwingine ni wa karibu, muda mwingine ni marafiki zako, wanafanya vitu vya siri ili wazidi kukuangamiza, ili wazidi kuondoa kwenye mpango malengo yako, ndoto zako. Lakini leo nataka nikwambie kwamba umeshapata kibali kwa jina la Yesu Kristo. Mstari huu ukianza kuusimamia, ukaanza kusoma kila siku, na kupa uhakika Mungu wa mbinguni ambaye anagawa riziki, Mungu wa mbinguni ambaye anasema ombeni nanyi mtapata, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini pia Mungu yule yule anayekwambia kwamba hakika huwezi ukaomba samaki Mungu akakupa nyoka, huwezi ukaomba mkate Mungu akakupa jiwe. Na mimi leo nataka nikwambie na nikutamkie kwa jina la Yesu Kristo, kibali cha maisha yako kimefunguliwa. Kila kokote utakako kwenda, maisha yako yatazidi kupata favor. Iwe ni kazini, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye huduma, chochote kile ambacho unakifanya kimefunguliwa na Mungu anaenda kufanya jambo kwenye maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba chochote kile ulichokuwa unakiogopa, kuna roho fulani ilikuwa inakwambia kwamba wewe hauna thamani ya kufanya kitu fulani, wewe huwezi ukawa mtu fulani, wewe huwezi ukapiga hatua fulani kwa sababu watu fulani, kabila fulani, jinsia fulani ndo wameumbika kufanya jambo fulani, kufanikiwa mahali fulani. Lakini leo kwa sababu uko kwenye madhabahu ya Mungu inayokubadilisha, kukufanya nyota inayong'ara, inayokubadilisha, kukujenga kwenye misingi ya kimungu, inayokubadilisha na kukutengenezea connection na Mungu wako, nataka nikupe uhakika, tembea kifua mbele kwamba Yesu Kristo wa mbinguni amefanya jambo leo kwenye maisha yako. Yesu Kristo wa mbinguni amefungua maisha yako leo. Yesu Kristo wa mbinguni amekutangaza, amekuza jina lako na kukupa kibali mbele za maadui, amekupa kibali mbele za wachawi, amekupa kibali mbele za mtu yoyote hapa duniani. Mungu wa mbinguni amekuchonga na kukutengeneza kwamba hakuna giza litakaloweza kukuzuia wewe usifanikiwe. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, chochote kile unachohitaji kukifanya sasa, ninavyotamka hivi kwamba una kibali cha hali ya juu sana. Ni kwenye biashara, kafungue biashara. Ni kazini, kafanye kazi. Ni kwenye huduma, kafanye chochote kile. Mungu ameshanena mema kwenye maisha yako. Kama alivyoweza kumpa kibali Musa mbele ya Wamisri, mbele ya maadui za Waisraeli, na wewe leo amebadilisha maisha yako, amekupa kibali mbele za maadui zako, amekupa kibali mbele za watu wasiotaka mafanikio yako, amekupa kibali mbele za wafanyabiashara wenzako, amekupa kibali mbele za ndugu zako, amekupa kibali mbele za watu wasiotaka upige hatua. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, leo giza halitokuzuia kwa namna yoyote. Kafanye chochote kile kwa jina la Yesu Kristo, kitafanikiwa kirahisi sana. Nataka nikupe siri ya ushindi, siri ya kibali, siri ya mafanikio ni kumtegemea Mungu na kutoogopa jambo lolote.
Ni kweli kuna kipindi unahisi kuogopa, ni kweli kuna kipindi unahisi kukata tamaa, ni kweli kuna kipindi unajiona wewe ni mnyonge, mdhaifu na huwezi ukafanya jambo lolote, lakini maisha yako mtakatifu wewe ukizidi kuyaendekeza kwa kuwa na wasiwasi na woga, ina maana utazidi kuteseka hapa duniani. Leo anza kutamka kwamba mimi nimebarikiwa kuliko mtu yeyote, mimi nimefanikiwa kuliko chochote, mimi nina nyota inayong'ara, nuru ya maisha yangu inaangaza mahali popote, kila nitakakokuwa patanizalia utajiri na mafanikio. Nitakuwa na kibali kazini, nitakuwa na kibali kwenye biashara, nitakuwa na kibali kwenye siasa, nitakuwa na kibali kwa maadui zangu, nitakuwa na kibali kila mahali. Nataka nikwambie kwamba nguvu ya ulimi utakayoitumia leo kujitamkia mema, Mungu anafungua jambo kwenye maisha yako. Leo ukianza kuwa na imani na kubadilika na kutokuwa na wasiwasi wowote hapa duniani, nakupa uhakika maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Namwona Mungu akitenda jambo na kuona Roho Mtakatifu akishuka kwenye maisha yako. Naona nguvu za kimungu zikikuzingira, naona nguvu isiyoonekana ikitenda jambo, naona malaika wa Mungu wakikuzingira, naona jeshi lisiloonekana likikulinda usiku na mchana. Mungu wa mbinguni leo amekutangaza, amekuweka kwenye kiganja cha mikono yake na anakulinda usiku na mchana. Kafanye kila chochote kinachokupa hatima ya maisha yako, usiogope jambo lolote. Nataka tufanye kitendo cha kiimani kama Mungu alivyosema kwenye Isaya 10 mstari wa 27 kwamba itakuwa siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Ina maana ni mkono wa adui, ni giza, ni ushirikina, ni uchawi, ni mapepo, ni majini, ni vifungo, ni mambo yoyote mabaya ambayo yamekuja kwa siri, yametumwa kwa siri, ni mizigo ya watu isiyokuhusu, ili ya kukuletea umaskini, ya kukuondoa kwenye uwepo wa Mungu, ya kufanya utende dhambi, ya kukufanyia connection na nguvu za giza. Nataka leo nitamke kwa jina la Yesu Kristo, mizigo yote inaenda kuondoka na nira zote zinaenda kuharibiwa, nayo giza linaondoka, linakuachia kwa jina la Yesu Kristo. Mizigo yao inaondoka, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Nataka sasa hivi dakika hii, amsha mafuta yako, amsha maji yako, ni yabariki sasa hivi, kayatumie kwa jina la Yesu Kristo. Unaenda kutangua kila ishara, kuharibu kila giza na kuteketeza kila uchawi na kila mkono wa adui unaoandama biashara yako, unaoandama maisha yako, unaoandama nyota yako, unaoandama nuru ya maisha yako, unaharibiwa dakika hii. Amsha maji yako, amsha mafuta yako, ni yabariki kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema na mwaminifu, na yaleta maji haya na yaleta mafuta haya yalikoinuliwa kokote kule duniani kote, kwa jina la Yesu Kristo, kayabariki maji haya yasiwe maji ya kawaida, kabariki mafuta haya yasiwe mafuta ya kawaida, bali yawe ni maji na mafuta ya upako, yakatende nguvu za Mungu kwa madhabahu ya Mungu, yakabadilishe maisha ya mtu huyu, yakamfanikishe kwa jina la Yesu Kristo, yakambariki kwa jina la Yesu Kristo, akawe mkuu kila mahali kwa jina la Yesu Kristo, nyota yake ikang'are kwa jina la Yesu Kristo. Kila chochote kitakachotokea kwenye maisha yake kiwe ni cha baraka na mafanikio. Mtu huyu kwa jina la Yesu Kristo, mafuta haya umebarikiwa, utatenda kazi ya Mungu, utamfungua mtu huyu kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye laana, kutoka kwenye mikosi, kutoka kwenye nguvu za giza, na kila nira imeharibiwa na mizigo yote imeondoka kwenye maisha ya mtu huyu, na ishara zote za giza zimetanguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Mafuta nisikilize, maji nisikilize, kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa maji ya upako na umekuwa mafuta ya upako, katende kazi ya Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mtu huyu abarikiwe, mtu huyu afanikiwe, mtu huyu nyota yake ing'are, mtu huyu akawe mkuu kila mahali, na kila atakachokifanya kikafanikiwe usiku na mchana, in Jesus name.
Umebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Katumie maji haya, katumie mafuta haya, kamwagie kwenye biashara yako, kamwagie kwenye nyumba yako, kapake kwenye kipaji chako cha uso, kapake kwenye kiganja chako cha mikono, kapake kwenye kitovu chako, kapake kwenye nyayo zako, kapake kwenye utosi wako. Nakupa uhakika Mungu anaenda kutenda miujiza, ishara na maajabu, na anaenda kukufungua. Umepona kila ugonjwa wako, umefunguliwa kimaisha, kibiashara, na nyota yako imeng'ara kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Shalom, umebarikiwa, hakuna wa kulaani in Jesus name.